Mkuu wa Wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga amewataka wazazi na walezi wilayani humo kuhakikisha watoto hawatoki majumbani mwao baada ya shule kufungwa ili kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa Corona. Ndemanga ameyasema hayo jana alipokuwa anazungumza na Boss TV baada ya kubaini uwepo wa mikusanyiko ya watoto katika mitaa mbalimbali ya manispaa ya Lindi wakiwa katika michezo yao, ambapo alisema kuwa lengo kubwa la serikali kufunga shule hizo ni moja ya kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo hatari wa Corona kwa kupunguza misongamano ya watu katika maeneo mbalimbali.
Tumeshachukua hatua na tutaendelea kuchukua hatua, na hasa kwa wazazi kuwasisitiza na kuwapa elimu kwamba ni lazima wahakikishe watoto wao hawatoki majumbani kwao. Ni wajibu wa mzazi kutambua mtoto yuko nyumbani na kuhakikisha mtoto yuko nyumbani, haendi tena kwenye mikusanyiko ya mpira, sijui kwenda kucheza bichi, kwenda sijui kuogelea bichi, kufanya. Ni lazima tuchukue tahadhari ya kuhakikisha kwamba hakuna mikusanyiko mikubwa. Mtoto huyu atakapoachwa anaenda mtaani huko, mzazi hajui mtoto yuko wapi. Ikitokea kwa bahati mbaya tatizo amepata huko la ugonjwa, atarudisha sasa, analeta ugonjwa ndani, itakuwa haina maana yoyote ya kufunga shule. Kwa hiyo hili tatizo tumeliona na tunaendelea kuchukua hatua kwa kadri tutakavyoweza.
Naye mganga mkuu wa manispaa ya Lindi alisema kuwa katika mikusanyiko hiyo ya michezo ya watoto sio tu kwa wale waliopo shuleni bali hata watoto wadogo walio chini ya umri wa miaka 5 nao ni hatari zaidi kwa kufikiwa haraka na magonjwa kutokana na kinga zao, ambapo alisema kuwa tahadhari ya kunawa mikono kila baada ya muda inaweza kuwa msaada mkubwa wa kutopata maambukizi hayo ya virusi vya Corona. Hivyo ni wajibu wa wazazi na walezi kuwakumbusha watoto wao kunawa mikono mara kwa mara wanapotoka kucheza.
Ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia ya infected droplets, yani kama maji ya kwenye mwili au mtu akipiga chafya, akatokea akapiga chafya afu zile droplets zikatokea zipo kwenye mikono. Kama ikitokea nikagusa sehemu, manake wale wadudu nimewaacha katika sehemu hiyo. Au kama imetokea nimepiga chafya nikaja kusalimiana na wewe, manake nachukua wale wadudu ambao nimewazuia katika mikono na kupatia wewe. Wewe ikitokea ukajigusa katika sehemu nyingine, inakuwa rahisi kujiambukiza. Kwa hiyo kwa tabia ya kunawa mikono kwa kutumia maji tiririka, tukinawa mikono vizuri, maana yake tunafanya wale wadudu ambao tumewapata kwa kutumia kupiga chafya au kwa njia yoyote watoke katika mwili wa kwangu. Hivyo hata kama baadaye nikikushika wewe mkono au nikikushika sehemu, inakuwa tuna usalama.
Hata hivyo, Boss TV ilitembelea katika maeneo mbalimbali ya manispaa ya Lindi na kukuta baadhi ya watoto wakiendelea na michezo yao kama kawaida. Je, watoto hawa wanafahamu nini kuhusiana na virusi hivi hatari vya Corona?
Tumeshaambiwa kuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa Corona. Ugonjwa huo ni mbaya na nawashauri tusije kucheza cheza mpira mpaka ugonjwa ipatikane tiba.
Mwalimu alituambia hivi, tukifika nyumbani tusiwe tunacheza cheza tu, tukae nyumbani ili tujisomee.
Kutoka Lindi, Hadija Omari, Boss TV.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.